Lakini zaidi ya hapo, nchi ya Finland pia imekuwa na uhusiano na Tanzania kwa kutoa nafasi za masomo katika maeneo mengi. Kumekuwa na mradi wa vijana hapa kwa ajili ya kuwafunza vijana masuala mbalimbali ya maendeleo, kuwafunza stadi za maisha. Vijana unajua wanahitaji kufundishwa vitu vingi vinavyohusu maisha yao na mustakabali wao. Kwa hiyo ni nchi ambayo imekuwa na uhusiano mkubwa na Tanzania, na Mheshimiwa Balozi Riitta Swan amemwahidi Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba anakuja kuimarisha zaidi uhusiano huo, kuhakikisha Tanzania na Finland zinafanya mambo mengine makubwa zaidi katika masuala ya maendeleo. Lakini utakumbuka pia Finland imekuwa na mchango mkubwa katika kufadhili taasisi ya uongozi, Uongozi Institute. Imefanya kazi kubwa na shughuli zake taasisi ya uongozi zinafahamika. Kwa hivyo Finland imetoa ufadhili mkubwa kwenye taasisi hii ambayo umekuwa na matokeo chanya kwa nchi yetu ya Tanzania. Zaidi ya hapo, Finland pia imeisaidia mamlaka yetu ya mapato Tanzania TRA kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa kodi, na hata katika mazungumzo ya Mheshimiwa Riitta na Mheshimiwa Rais Magufuli wamezungumzia suala hili kwamba Finland wanakusudia kuimarisha zaidi TRA ili iongeze uwezo wake wa kutumia mifumo ya kisasa ya kukusanya kodi, lakini kutumia zana bora za ukusanyaji wa kodi, kazi ambayo ilishaanza na sasa wanakuja kuimarisha zaidi zaidi. Lakini zaidi ya hapo, amemweleza Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba waziri wake wa mambo ya nje anatarajiwa kuja hapa nchini wiki ijayo. Anakuja kwenye mkutano mmoja utakaohusisha mawaziri utakaofanyika hapa nchini, mkutano mkubwa tu ambao utafanyika hapa nchini. Na huyu waziri wa mambo ya nje wa Finland ni mtu ambaye amekuwa na mapenzi makubwa na Tanzania, na ni mtu ambaye yuko tayari wakati wote kuhakikisha jambo lolote linalohusiana na ushirikiano wa Tanzania na Finland basi linapata msukumo wa kipekee. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Balozi Riitta Swan amempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya kuimarisha vita dhidi ya rushwa, na ameahidi kwamba wao Finland wako tayari kusaidia juhudi za kukomesha rushwa. Rushwa imekuwa ikiathiri maeneo mengi ya maendeleo, na Mheshimiwa Rais Magufuli anasema serikali yake imeona umuhimu wa kuhakikisha inapeleka nguvu za kutosha katika mapambano dhidi ya rushwa, ili nchi yetu ikiondokana na rushwa basi shughuli nyingi za kimaendeleo zinaweza kufanyika, kama ambavyo amesikika mara nyingi kwamba Tanzania imekuwa ikipoteza pesa nyingi kutokana na vitendo vinavyohusiana na rushwa, na matokeo yake ni kwamba kumekuwa hakuna matokeo ya kuridhisha sana ya mapato yanayokusanywa na serikali kwenye maisha ya wananchi. Juzi kati tu amepokea ndege ya 7 aina ya Boeing 787-8 Dreamliner kutoka Marekani. Ndege hii imenunuliwa kwa fedha za walipa kodi, na haya ni matokeo ya ukusanyaji mzuri wa kodi ambao ndio Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Balozi Riitta wanazungumza kwamba waimarishe TRA ili ukusanyaji wa mapato uwe bora zaidi na nchi iweze kufanya mambo mengi zaidi ya maendeleo. Na hii ndio imani kubwa ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba nchi inapokusanya vizuri mapato, basi mapato haya yanakwenda kuwahudumia wananchi na hivyo kunakuwa na manufaa makubwa zaidi. Na ameomba Mheshimiwa Rais Magufuli Finland kama itaongeza ushirikiano na Tanzania katika kuimarisha mahakama, hususan hii division ya kupambana na makosa ya rushwa na ufisadi, basi ingekuwa jambo jema zaidi ili kuimarisha zaidi na kuondoa kabisa mianya ya rushwa ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Naona msafara sasa unaokuja ni wa balozi wa Umoja wa Ulaya, balozi mteule wa Umoja wa Ulaya hapa nchini, Mheshimiwa Manfred Fanti ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Roland van Diga ambaye alirejeshwa kule ubalozi wa Ulaya kwa ajili ya majukumu mengine. Huyu sasa anakuja kuwasilisha hati zake za utambulisho na kuanza kazi rasmi akiwa mwakilishi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini Tanzania. Karibu ufuatilie tukio hili.
Nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania.